Tusomeshe watoto, tuwajengee barabara, tuwakishe stima, tupange ajira ya vijana. Nyinyi watu wa Ngomongo mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje?
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wameamua kuingia ground katika ziara zao za maendeleo za kisiasa na pia kuendelea kupigia debe chama cha UDA pale ground. Na siku ya leo William Samoei Ruto ameelekea kule jijini Nairobi. Hii ni baada ya gavana wa jijini Nairobi Johnson Sakaja kufikiana malengo ya kwamba kuanzia sasa hivi kuendelea mbele atakuwa anasaidiwa kazi zake pale Nairobi County na National Government. Hapo jana kuna hafla kubwa ambayo ilifanyika kule State House, na kwa hivyo kuanzia sasa hivi zile kazi ambazo Johnson Sakaja alikuwa anazifanya zimeweza kupungua kwa kiwango fulani, kwa sababu sasa hivi Nairobi County iko under national government. Kabla ziendelee kufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana nayo pale ground, hasa wakati anaendelea kugombania kiti cha urais ama kujiandaa kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, masaibu yanazidi kumwandama William Samoei Ruto wakati anaingia ground kuendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo. Leo akiwa kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi wake ambao wamekuwa heckled, wakazomewa, wakaimbiwa one term, na unaona sasa hivi kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, tayari mbunge wa Lang'ata Jalango ameanza kusema kwamba atakuwa anagombania kiti cha useneta dhidi ya Edwin Sifuna. Na unajua sasa hivi pale jijini Nairobi, watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekubalika ni Edwin Sifuna, na sidhani nani ambaye atakuja kumbandua kwenye hiyo nafasi yake pale mwaka wa 2027. Hadi ni kochokocho, William Samoei Ruto kama ilivyo kawaida yake anaendelea kusema ya kwamba atatafutia vijana kazi, atajenga mashule, atajenga barabara, atasafisha jijini Nairobi kuwa hakuna uchafu, na ataweza kuhakikisha kwamba maisha pale jijini Nairobi yako sawa na kila mwananchi anaridhishwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini lisemalo lipo, lakini kama alipo laja. William Samoei Ruto yuko tayari kurekebisha haya mambo ambayo yanaendelea kumkumba sasa hivi ya kukua heckled, kuhakikisha kwamba ground inamkubali ama hali itaendelea kushuhudiwa vile ambavyo ilivyo sasa hivi, kwa sababu mambo yanazidi kuharibika kila uchao, wananchi wanazidi kuimba one term, wanazidi kuimba wakisema Ruto must go. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi ili kuhakikisha kwamba ground inamkubali na anarudisha imani yake kwa wananchi? Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa pamoja na hawa viongozi wake. Je, kweli ground iko kwenye upande wa two term ama iko kwenye upande wa one term? Kabla sija kuonyesha vile ambavyo hali imekuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, na kumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wale mnafanya kazi ya takataka, nitahakikisha kazi yenu inaendelea. Mimi na nyinyi tutafanya hiyo kazi ya takataka, na wale wengine tutapanga hii sehemu yote, hii sehemu tuweke sewer line, ndio tuondoe ile maji ya takataka, na tuhakikishe ya kwamba hapa chini tunawajengea masoko ya kufanya biashara, hapa chini tuwajengee manyumba ya kuishi, hapa chini tuweke shule ya watoto wenu, hapa chini tuweke hospitali yenu, hapa chini tuweke mahali ya watoto wenu watacheza mchezo. Hii sehemu yote tutapanga vizuri. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mwananchi atafurushwa, hakuna mwananchi atalazimishwa. Kama kuna mtu, kila mtu atakuwa na haki yake. Watu wa Ngomongo hoye! Mnasema nikuje niwapangie stima hapa Ngomongo, kule Mukuru kwa Njenga, kule Kiambiu, kule Hospital Ward. Nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1.5 kuunganisha stima yenu. Ile bei mnalipishwa saa hizi tutaipunguza ikuje chini, na mtu ambaye hana stima hapa tutamwekea stima.
Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ngomongo tuendelee? Vijana muko tayari? Hapa tuko na vijana wanafanya kazi kwa takataka. Hapa tuko na vijana wanafanya kazi ya Climate Works. Na nyinyi wote nitahakikisha kila mtu anafanya kazi, anapata pesa, nichunge riziki yenu, hakuna mtu atapata ama atakosa kazi yake hapa. Mnataka tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wacha mimi nawaulize, kwani kuna mtu aliwaambia mtapoteza kazi? Huyo mtu ni fala. Huyo mtu ni mtu mjinga sana. Sio kama tunaelewana bwana. So sikizeni. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi, hii Nairobi tuitengeneze vizuri. Iwe ni mahali kila mtu anapata riziki, mahali kila mtu anapata biashara yake, na mahali tutasonga mbele pamoja. Niwaulize watu wa Ngomongo. Ngomongo hoye! Ngomongo hoye! Sikizeni. Mimi nimesema tunataka watoto wote wa Nairobi wasome. Ndio tunajenga madarasa mingi. Hapa Nairobi tumesema ya kwamba tunataka kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kulipwa pesa yeyote, kwa sababu matibabu ni haki ya kila mwananchi wa Kenya, sio starehe ya watu wako na pesa na kazi ama na uwezo. Tunataka tuhakikishe kila mtu anasonga mbele. Watu wa Ngomongo tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni. Hapa mbele tutakuwa na mashindano ya vikundi viwili. Kuna watu wa kazi bila kelele na kuna watu wa kelele bila kazi. Nyinyi mko kipande gani? Kazi bila kelele? Wangwana wa kazi bila kelele nione kwa mpango. Si ndio? Wale watu wa makelele tutawafundisha Kenya hii. Lakini mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaulize, jameni, hatutaki siasa ya kubaguana. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa ya chuki. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani ametuweka pamoja. Mimi nawauliza watu wa Nairobi, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni. Si tuungane? Tuwapangie mambo yenu, tusomeshe watoto, tuwajengee barabara, tuwakishe stima, tupange ajira ya vijana. Hebu nione wala anasema tuungane. Bas, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ngomongo, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje?
Mtazamaji, kama vile ambavyo ameweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambako William Samoei Ruto ameingia ground tena, anaendelea kuzuru maeneo tofauti katika ziara zake za kuendelea kurejesha imani yake kwa wananchi kwa kuwatimizia zile ahadi ambazo amekuwa akiwafanyia. Na unaona katika juhudi zake za kuendelea kutimiza hiyo ahadi, bado anaendelea kupeana promises zingine, promises ambazo wananchi wamekuja kuzizoea, yaani ni promise baada ya promise, lakini kuzitekeleza ndio inachukua muda mrefu. Na hata kama kuna miradi ama maendeleo ambayo yalikuwa yameanzishwa, unaona yalifika mahali fulani alafu yakakwama kwa muda. Sasa sijui tunapokaribia pale mwaka wa 2027 kama William Samoei Ruto atakamilisha baadhi ya maendeleo ambayo alikuwa ameanzisha kama ni barabara, ama ataendelea tu kupeana promises na kuomba wananchi wamchague ndiposa aweze kuzikamilisha hizo promises zake. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, hasa kuhusiana na ili swala la Governor Johnson Sakaja kuamua kushirikiana na national government ili kumsaidia kufanya kazi pale jijini Nairobi. Je, wewe unakubaliana na mpango wa Sakaja kusaidiwa kazi ama kama ameshindwa na kazi aweze kuondolewa na aende nyumbani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.